Jahazi TV.
Hali gani mtazamaji wa Jahazi TV, leo tupo Forodhani katika kipindi cha Cooking Show, na Cooking Show yetu ya leo tuna mapishi yetu hapa ya shawarma. Lakini shawarma hii inapatikana hapa Forodhani kwa Habiti Shawarma. Subiri usikilize jinsi gani shawarma inavyopikwa, utajionea hapa hapa katika Jahazi TV. Utakuwa nami mtangazaji wako Zainab Ali, lakini sambamba na kamera wangu Zuhura Salum. Karibu sana.
Karibuni sana jamani, hii hapa ndio shawarma yetu. Kama unavyoiona hapa inatengenezwa. Hii hapa ni chicken ya kuku, ina viungo mbalimbali. Unatia yaani kama hivyo, unachukua hapa nakupa na mkate wake kama hivi hapa. Nakupa na mkate wake kama hivi hapa. Unachukua hii hapa kwenye aina ya kuitengeneza, unaitengeneza hii hapa, unachukua unaikata kama hivi. Hiyo ndio aina yake ya utengenezaji kama hivi, unachukua unaikata. Unaitengeneza hapo kama hivi. Inakupa na viungo mbalimbali. Kuna hii hapa mayonnaise, kuna chili hapa, kuna tomato hii hapa inatumika kwa nini, na pia bila kusahau na hii hapa ambayo ni salad hii hapa.
Kabisa, kata kabisa, kata kabisa. Vile. Haya. Mimi ndio salad hapo. Unazungumza unakata shawarma.
Haya. Hii hapa umesema kuku, na huyu kuku anakuwa anachemshwa kwanza au anaikwa hapa akiwa mbichi? Nataka tujue hivyo.
Huyu hapa achemshwi. Yaani hapa unamweka kati kwa mbichi, na ndio hapa moto wake ambaye ni gesi, natumia kunyausha kama hivi.
Kukausha.
Unatumia kukaushia, ndio nakauka.
Na anakuwa anatiwa na viungo au anapachikwa tu hapo kisha kumaliza kuoshwa?
Anatia na viungo vyake, anakupa na viungo vyake ambayo ni spice. Anatilia spice kama hivi unavyoona hivi.
Kwa mtazamaji wa Jahazi TV anataka kujua ni spice gani na gani ambazo zinatiwa kwenye huyu kuku.
Nini? Spice ambayo inatiliwa humu kuna ugali na utile humu.
Iliki gani?
Utile, kuna spice ambayo inaitwa utile.
Chili.
Hiyo ndio spice ambayo inatumika humu. Kuna ugali na utile.
Na hizi shawarma ni watu gani ambao wanapendelea kula? Ni Wazanzibari tu au pamoja na watu kutoka nchi za nje?
Hii hapa kama ilivyo kwa shawarma, hii hapa ni mtu wote anapendelea kula. Haijalishi Mzanzibari, haijalishi mtu kutoka nje, wazungu kama wanapendelea kula. Mtu wote anapendelea kula kwa sababu ni shawarma.
Salad mzee.
Shawarma ni chakula cha asili ya Mashariki ya Kati na historia yake inahusiana na tamaduni za Kimarekani, Uturuki na Kiarabu, ingawa ni maarufu sana nchini Uturuki pamoja na Syria.
Anapendelea sana Waarabu pishi hili.
Na katika biashara zako hapa la hili pishi la shawarma, ni watu gani, ni watu wanaokuja kununua hizi shawarma zako? Ulishawahi kupokea changamoto yoyote katika kupika hii shawarma?
Hapa changamoto zinatokea kwa sababu biashara yote lazima kuna changamoto, ila changamoto za kawaida. Kutokana tuna wateja ambao wanatutafuta hapa ili kujua jinsi gani ambao nawaelekeza.
Shawarma ni pishi linaloandaliwa na kutumia mchanganyiko wa viungo mbalimbali pamoja na nyama ambayo inaweza kuwa ya kuku, mbuzi, ng'ombe au ngamia.
Ndio shawarma mkate na kuku. Shawarma na kuku ni mkate, maana kuku na yaani shawarma mkate.
Je, unatafuta chakula cha haraka haraka kitakachowavutia wageni na wale uwapendao? Basi shawarma ndio wenyewe. Ikiwa ufahamu, shawarma ni pishi linaloandaliwa kwa kutumia mchanganyiko wa viungo mbalimbali pamoja na nyama ambayo inaweza kuwa kuku, mbuzi, ng'ombe au ngamia. Hatua ya kwanza ni kuandaa nyama ambapo inaweza kuwa kuku, ng'ombe au mbuzi. Hakikisha unaosha aina ya nyama unayochagua na kuikata vipande vidogo vidogo ili iweze kuiva kwa haraka. Endelea kwa kuongeza viungo uvipendavyo ikiwemo limau, chumvi, kitunguu maji, kitunguu saumu, pilipili, tangawizi, pilipili manga. Kisha changanya vizuri na uache viungo vyako vikolee kwa dakika 20 ama zaidi. Baada ya hapo, andaa pilipili hoho, kitunguu maji, karoti. Menya kisha kata vipande vidogo vidogo vya karoti na kitunguu na uweke pembeni.
Jahazi TV.